Sheikh Maalim, Majority Leader Bunge la Wananchi Embakasi Central 1960, ongea usikike. Ile kitu mimi nasema nikiwa hapa nimesimama hivi na unaniona niko na nyele mbili hapa, nyeusi na nyeupe, na mimi sijaenda Isiolo ama sijaenda Northeastern nikakuwa mzee. Nikiwa hapa tu nikakuwa mzee. Hata hiyo Soweto ilikuwa chini yetu mpaka inaitwa nini? Pipeline, tukiwa chini ya Mwenje, na tumekaa vizuri hapa mpaka tukachagua mtu naitwa Okeo, kansela ya Kayole pande hii, lakini ilikuwa imeshikiliwa mpaka Matopeni na ward yangu Matopeni Spring Valley Ward. Kwa mada ya kwanza ni mambo na Kindiki na Rigathi Gachagua. Najua tabia yako ndio inafanya mali unakulia ama mali unaishi unakutoa. Tabia ya Rigathi, hata kama nyinyi muko pamoja one term, ni yule alikuwa anakaa saa 11 atafute Raila Amolo Odinga, mtu alipigania Kenya kutoka Mandera mwisho ya Somalia mpaka huko mwisho ya baharini karibu na Tanzania, anapata MP na gavana huko Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga apiganii chama ya kabila yake, yeye anapigania Kenya mzima, mpaka ODM iko na kila mtu, hata ile kabila haijawahi julikana. Mpaka Mturkana ukigusa Raila ama chama ya Raila anakula mori, kwa sababu yule mtu anapigania Mkenya, kila Mkenya. Lakini hii mtu ameanza kuamuka na angofa, aseme ati Nairobi, Kenya, Nairobi, Nairobi roho ya Kenya, ati ni chama ya DCP ndio itachukua. Kwani sisi tumelala? Sisi tumelala na wametuzoea hii watu. Kwa sababu gani nasema hivi? Hata sisi minority tuko na kura moja. Hata ukiwa majority uende hata kwa ile box, hakuna mtu anapiga kura mara mbili ama mara tatu. Kila mtu anapiga ngapi? Moja. Kwa hivyo hiyo moja yetu tutaweka pande moja. Nikienda kumalizia 2007 Raila Amolo Odinga, hiyo kiwanja ya Jacaranda, alituambia MP ya Embakasi siku hiyo ni Mugabe Were. Mimi nikiwa youth ya Raila Odinga siku hiyo tukiwa na William Samoei Ruto wakiwa Pentagon. Saa hii najua mnajaribu kuuza kwa ODM watu ambayo walikuwa na sika ODM. Sisi tukisimama walichukua 40 pande ile kura, 40 pande hii, huyo nani? Huyo anaitwa nani? Mugabe Were akapita na kura 5,000 katikati yao. Sha! Tukiwa hapa Social Hall, kama nyinyi mnajua, tukiwa hapa Social Hall tulikuwa tunasherehekea ushindi ya Raila Amolo Odinga. Alikuwa anapita Kibaki na hiyo kura mingi, alikuwa anaamusha watu amekufa, wanapiga kura wanarudi kwa kaburi, lakini Raila Amolo Odinga alishinda wao. Hii Martha Karua mnasunguka naye ndio alibeba Kibaki ya Kikwete, wakaapisha yeye usiku. Leo mnatuambia wao ndio watabadilisha Kenya. Watabadilishia wapi? Kwa hivyo mimi nasema na tena nashukuru Luo, Jaluo. Mimi nashukuru sana Wajaluo kwa sababu Wajaluo 70% hawasikii hiyo kelele ya kina Sifuna, hawasikii hiyo kelele ya kina Orengo. Najua Orengo wakati Wanga alikuwa amesaliwa 1991, yeye alikuwa MP ya KANU, sio ya ODM, MP ya KANU. Leo wewe unakuja kutusi Wanga mtoto yako, wewe mzee. Mimi nikimalizia, nikisimama hapa, hata kama mama anakaa namna gani, hakuna mtu hapa hajalala kwa tumbo ya mama. Hata kama mama ni sura mbaya, hata kama mama ananuka, ufai kutusi hiyo kunuka yake. Suti mzuri unafaa, tumbo kubwa imejaa kwa tumbo, ni mama amekupikia. Kama si mama, wewe utakuwa wapi? Ukienda mkutano, mama ndio anakuwekea nguo kwa pasi ile mzuri mzuri, ile mwanamke mwingine akuone akutamani. Kwa hivyo yoyote anatusi mama, tuende na tuache na tuache, hata kama mama anagoroka. Mimi Wanga, Kenya hii Wanga, sawa. Mimi nikimalizia madam, mimi Wanga nakufa na yeye. Yoyote anapiga risasi Wanga, kwanza piga mimi. Kwa sababu nasema kwa sababu gani? Huyo ni mama. Ya pili ni Anne Waiguru. Wako kwa shida kubwa sana hiyo watu. Hii watu yetu wengi saa hii wanasema ni demokrasi, ni tumbo wanaweka kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mjukuu ako wapi?
Akweli, akweli.
Karibu, karibu. Wacha Madam Speaker aseme, alafu president elect. Najua wewe ni president elect. Kwa hivyo tuishi pamoja, jukuu.
Ukikuja hapa tukae pamoja, tuende pamoja. Asante.
Kabisa.